Katika maadhimisho haya, kama mgeni rasmi utapata fursa kuwasilisha maudhui ambayo yameelekezwa na Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Wazazi. Nikuombe ndugu mgeni rasmi, lakini pia ndugu wananchi wote mliopata fursa, yale ambayo mgeni rasmi atawasilisha kwetu yawe ni sehemu ya dira, yawe ni sehemu ambayo tutakwenda kuendeleza kuimarisha Chama cha Mapinduzi, mkizingatia kwamba mwaka huu tuna jambo ambalo la kihistoria ambalo linaendelea kukiweka Chama cha Mapinduzi kutimiza azma ya kuendelea kushika dola.
Na mimi niungane na wanatabora na jumuiya ya wazazi kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa, na ndio maana mkutano mkuu ukampitisha mgombea peke yake, na walimpitisha kwa sababu kazi zinaonekana. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wetu wa chama mkoa pamoja na jumuiya zake zote. Ukiona chama kiko imara, ujue jumuiya zimeimarika zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza ndugu yangu Kamoga kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wetu wa Tabora. Ukimwangalia umri wake na mkoa wetu na mambo anayoyafanya hayafanani. Tunakuombea Mungu, mwenyekiti, Mungu akulinde.
Niwaombe Watanzania wenzangu, mataifa mengi duniani wanapoingia kwenye chaguzi ndio mwanzo wa machafuko katika nchi zao. Japo Tanzania hatuna historia hiyo, tuendelee kuwaomba viongozi wa madhehebu ya dini yote, tusiokuwa na dini lakini tunaabudu kitu chochote tunachokiamini. Kubwa tuanze na kuomba amani. Mungu atupe amani katika taifa letu, lakini atupe viongozi wenye hekima na busara kama mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakaribia mabaraza kuvunjwa, mabaraza ya waheshimiwa madiwani tumekaribia, inawezekana mwezi Mei, alikuwa ananiambia mstahiki meya ni tarehe 27 huko mpaka tarehe 1 Juni, inawezekana mabaraza yakavunjwa. Niwaombe sana utulivu, subira, na niwaombe na viongozi wengine ambao wameshashika nafasi kubwa mkatoka kwenye nafasi za uongozi, mnajua jambo hili. Wakati mwingine hivi nafasi tulizonazo unaweza kuona ni nafasi ndogo sana, lakini ni nafasi kubwa sana, kwa sababu wengine hawana, wengine wanazililia nafasi hizi, wengine wanataka na wao walau waonje hata kwa sekunde chache hizi nafasi, lakini namna ya kuzipata ni kazi. Niwaombe ninyi ndugu zetu wa kipindi ambacho kimebakia, yale ambayo mnaona kuyafanya vizuri, mna nafasi ya kufanya vizuri. Wanadamu tumeumbwa na kusahau. Huu mwezi mmoja unaweza kufanya jambo ukashinda tena nafasi yako ya udiwani huko. Huu mwezi mmoja uliobaki unaweza kusawazisha mambo yako ukashinda tena ukawa mbunge.